Tunakwenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na tunapoenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, sisi tunatokana na Chama cha Mapinduzi. Mimi mbunge natokana na Chama cha Mapinduzi. Nafahamu kuna uwezekano waliokuwa wamehudhuria mkutano huu wengine ni wananchi wa kawaida ambao sio wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu mbunge huyu anatokana na Chama cha Mapinduzi, sina budi kuwakumbusha yafuatayo. Heshima yote ya chama duniani cha siasa ni kuweza kushika dola. Sasa Chama cha Mapinduzi, sababu tunazo, nia tunayo na uwezo tunao wa kushika dola. Na kwa nini tuna sababu, nia na uwezo? Kwa sababu ya yale ambayo tunayafanya kwa wananchi, huduma za kijamii, japo si kwa ukamilifu wake, lakini angalau tunatimiza wajibu wa serikali kwa wananchi wake. Niwaombe, mwaka jana nilisoma utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi pale Kibiti. Nilikuja kuwakumbusha wananchi yepi yaliyofanywa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Niliwaambia fedha za miradi ya maendeleo ambazo zilipatikana katika jimbo la Kibiti tangu kufikia tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka jana, sio mwaka huu, ilikuwa ni shilingi bilioni 31 milioni 634 laki 5 na elfu 60 924.43. Fedha hizi zimegawanyika kama ifuatavyo. Katika sekta nzima ya elimu tulipewa bilioni 8.1. Katika sekta nzima ya mambo ya afya tulipewa bilioni 4.1. Katika sekta ya maji tulipewa bilioni 8.2. Katika swala zima la mambo ya miundombinu ya barabara tulipewa bilioni 10.1, ikiwemo fedha za daraja hizi pamoja na barabara hii iliyokuwa imetengenezwa. Lakini sambamba na hilo, katika swala zima la mambo ya nishati ya umeme tulipewa fedha takriban shilingi milioni 637. Baba zangu na mama zangu, tunayataja haya ili muweze kujua kazi kubwa inayofanywa na Chama cha Mapinduzi na kwa nini tunawaomba wananchi kwa ujumla wake twende tukakichague Chama cha Mapinduzi.